Wananchi wa Machakos, si mnajua mimi naishi pale juu? Si mnajua mlinisaidia nikazika baba yangu pale juu? Nimekosa kuzaliwa Mkamba? Si mnajua mama yangu anatoka Mombasa? Nimekosa mama yangu akitoka Mombasa? Ambieni Sultani yule wa Mombasa aachane na sisi. Na mimi namwambia, wacha vile sasa anajikojolea, atajiaria kwa suruali tukifika huko. Yale mengine ningependa kusema, wenzangu wameongea, lakini ningependa nisisitize. Mimi nawaambia, sisi Azimio sote tumesema ni Raila Odinga, lakini pia mimi nawaambia Azimio, Kalonzo Musyoka si mwanafunzi wa Ngumbaro kufanyiwa interview. Kalonzo Musyoka amekuwa makamu wa rais wa marehemu Mzee Mwai Kibaki kwa miaka 5. Kalonzo Musyoka amekuwa running mate wa Raila Amolo Odinga mara 2. Kwanza tungefuata usawa na ukweli, saa hii Raila Odinga ndiye atakuwa deputy president, Kalonzo Musyoka president. But kwa sababu Kalonzo anapenda Kenya, sababu Kalonzo anapenda amani, sababu Kalonzo ni peacemaker, akasema sawa, wacha Raila tena, yeye abaki pale chini. Kwa hivyo sisi tunasema kwa niaba ya party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka, hiyo mambo ya interview mwararua ya makaratasi mtupe kwa choo KICC mflash. Kalonzo Musyoka apatiwe deputy president wa jamhuri ya wapi? Bila hiyo Raila hatakuwa rais wa Kenya. Bila hiyo hatutapiga kura. Tunakubaliana hiyo? Na kwanza bado haijatosha. Sisi tunasema Raila tumekubali atakuwa rais, kama Kalonzo atakuwa deputy president. Hiyo haitoshi, tunataka Raila kalia kiti miaka 5 aende Bongo. Raila baada hiyo tupatie nani? Hiyo tumekubaliana. Kwa hivyo sote tunatembea hiyo safari kwa sababu party leader wetu tunayemheshimu alisema Raila tosha. Na kwa sababu yeye amesema Raila tosha, sisi sote tunasema Raila no. Hapo tumekubaliana. Yale mengine ningependa kusema, huyu dada yangu Wavinya Ndeti ameibiwa kura mara 2. Tukang'ang'ana kule kotini, watu wakaungana wakamdhulumu. Sasa mimi ningependa kwanza kushukuru party leader wetu na pia kushukuru Mheshimiwa Makau. Wakaona huyu mama yetu ameteseka sana, ametembea na Kalonzo sana akidhulumiwa. Na kwa hii miaka 10 ya ugatuzi, wakati kulikuwa na magavana wengine hapa Machakos County, tunaona shida ya Machakos County bado haijabadilika, iko pale pale. Vijana wengi hapa chini hawana kazi kwa sababu ya uongozi mbaya wa pale Machakos County. Mimi nimeambia dada yangu Wavinya, mimi najua hiyo kiti Mwenyezi Mungu atakupatia. Ukikalia hiyo kiti, shida ya kwanza ufanye geuza maisha ya maskini wa Machakos. Lete mswada bunge, lete pesa ya bure, pea vijana na kina mama, tugeuze maisha yao. Angalia, hii ni chumvi. Hii ndio kiingilio Nairobi. Ona mpaka leo kina mama wanauza chini ya miamvuli ambayo imeraruka. Pale mkipatia Wavinya Ndeti kura, atajenga modern shelves za kimazoea kunyenyekea, kupigia wananchi magoti. Tafadhalini, tarehe 9 mwezi wa 8 mpigie kura huyu dada yangu Wavinya Ndeti. Mtampigia? Hebu nione kwa mkono, wapi kura ya Wavinya Ndeti? Wapi kura ya Joyce Kamene Women Rep? Wapi kura ya Makau? Wapi kura ya MCAs wa Wiper na wabunge wa Wiper? Wapi kura ya Kalonzo Musyoka kama Deputy President of the Republic of Kenya? Wapi kura ya Kalonzo ya 2027 kama rais wa Jamhuri ya Kenya?
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Asante. Sasa hapa tuna Mheshimiwa Mawathe, mbunge wa Embakasi South, hataongea, amewasalimu. Andu maitu ma Chumvi na andu ma Masaku mwenye museo amabenda onde. Hii safari tunaenda mpaka Mombasa. Mungu akitujalia, pengine tutalala njiani. Timu yetu ya Wiper inatungojea upande wa Mtito Andei, Governor Dan Mwanzo na timu yake. Na leo tumeamua tutoke, tuwaelezeni watu wetu kwamba hakuna kurudi nyuma. Baitu mwazabo makabe kalata alama kwa zabo makoko yolo, yaani Kalonzo akeke mtihani, ndeke mtihani na mtihani ndivyo ana thina nayo na mivita muno, lakini ono atumia nene mendete na waheshimu hawa mabishop watu saba, hata mmoja wao Seneta Wambua ambaye ni seneta wa Kitui, mtoto mdogo atanifanyia mtihani. Tukasema hatuna shida, mkiona penye njia ngumu, hapo ndio njia itapatikana. Hatuna ubaya. Mimi nasema, nilisema nitampigia ndugu Raila kura. Mimi nilisema kwa mara ya tatu Raila tosha, na bado nasimamia hapo. Lakini tuchunge watu wengine vigeugeu. Yaani kazi yao ni kuleta fitina. Fitina, huyu Kalonzo sijui nini, huyu Kalonzo sijui nini. Mjue kwamba mahali tumefika hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo. Nibalaba atamana. Hatutaki mchezo. Naenda Kalonzo ni nazio kietina step yemwe Kalonzo timu tumanu. Kwanza ndia kwa maakila zini. Na kwa hivyo ni mpango ili tupate kuokoa Kenya hii. Mnaona wengine wanaweka mabillboard huku, mabillboard kila mahali. Mwambie Kalonzo amesema yeye na Raila wataokoa Kenya hii. Na watu wengine waache kuharibu wakati. Nilisema baada ya mtihani mimi na Raila na Uhuru Kenyatta tukae, tukubaliane, ama sivyo? Badala kwenda kufanyia Kalonzo mtihani unaharibu wakati. Na hatuna wakati. Ndio nikasema wao waendelee na kupokea makaratasi, ngoja tupeleke Sonko Mombasa akaokoe Mombasa. Governor Sonko ni shujaa. Governor Sonko, Mike Mbuvi Sonko haogopi lolote. Na tukasema kwa sababu watu wa Nairobi ni wakati wa mgao. Tunajua walio wengi Nairobi City wanatoka Mount Kenya region. Tukasema tumewapatia Nairobi Governor Igathe. Na sisi kwa sababu jamii hii ya Wakamba ndio namba 2. Na unajua mpaka wetu Ukambani ulianza Museum Hill. Huku Nairobi Airport wote ni Ukambani. Hata Thika ni Ukambani. Andoe maingi vie. Ukila mmoja macho Mkamba tukana na kata. Tukasema na sisi tunapatia Professor Kaloki kama Deputy Governor Nairobi. Alafu akaachia Mutula Junior Makueni. Tunaelewana? Kalonzo niweze kuwa mamlaka andezi. Mundu no baka okila nyumba kakwata kalia na muno muno ando ame magavana. Sonko gavana Mombasa, Kaloki gavana Nairobi deputy governor, Wavinya gavana bana anajua shida ya kina mama. Na so kwamba I can tell you 2017 Mutua ndasinda Wavinya, hiyo ni ukweli ya Mungu. Si ni kweli? Kwa hivyo hiyo lazima tufanye marekebisho. Wavinya tunakutakia heri. Mheshimiwa Patrick Makau ni mwanaume ambaye arudi nyuma. Bautu bikie Kalonzo endangu mbauta Makau. Nikana maando maumia maite nduve. Ng'ombe bikesie Makau akwaze waitonyeka. Akwaze waitonyeka. Taile kaisi itusia andu mama vokondo andu meto invest makwitwa andu masiawe mavokota aemi malu Kenya menda ulungwa ku menda ngumba uta Makau atetheanisia na Kalonzo kanethe bainango ng'ombe tukesie mbaito. Kwa hivyo mambo ni na ugumu zaidi. Huko Nairobi kuna wengine kama Milai anasimama Mathare. Kuna mama anaitwa Tabitha Muteru Anasimama Kasarani, chama yenu imekuwa kubwa. Na andũ meke kwĩkwatania Kalonzo avĩtĩte masye menda ona mumanyuve syama tũta sisi. Mwambũlũkesie vatwendekana twikie bidii tutome na ciana cionthe citu, lakini tunyuve andũ ma Wiper, MCA, mjumbe, governor, senator, ni kana Kalonzo inene ilo mwithe naume nukia, lakini toka tuvulavulanite hata yule senator Galgalo Mubarana kutoka Nairobi, ili tuongeze, tujipange vizuri. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie watu wa Chumvi, mmefanya vizuri kuja kutupokea tukielekea Mombasa. Gavana Sonko msafara wake unamonga mavano muko na ngalile branded ngali 67 branded Wiper Sonko yuketha Kalonzo the anando ta Sonko atano mbona Kenya menuka onzo mukazi Kalonzo tu amwango kea sena na hiyo. Kwa hivyo ni watu Mombasa wamechangamka. Watu Mombasa wanasema MCA wote Changamwe, Kyalo atachukua kule, hata mpaka Lungalunga Kwale wanachukua viti vyote. Na tumanza usumbi vainangwe. Ndina problem to yoyote na magavana rafiki zetu hapa, sina shida, lakini sasa tuunganishe Wakamba wetu kwanza. Charity begins at home. Na tuweko tilanga na mao. Elewa mwatatie mwatumue mumine Kalonzo ni wamio thalai mwimunga kwoko nikana mutethesye mbai yenyu kana tiwo alama kwasa twike ukoko yolo. Kwa hivyo safari ni ndefu. Nikasema kama Nairobi mna shida na Sonko, ngoja Sonko aende kwao nyumbani Mombasa. Mama yake alizikwa huko makaburini upande wa Tononoka, na ako na haki kusimama kiti chochote. Nyanyasa watu wa Mombasa waanze kulia, wengine wanatukana mimi, sema kwa nini Kalonzo aje asimame tukakwata mawia withe baena mwisuvano yibae mwisuvano muketeanio na ethema kwenda utwika president nye mwene azumo mbike interview sema Wiper, sema hakika tutaweza. Wiper, Wiper,